Ndugu zangu, awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi tena siku ya leo kukutana mahala hapa wakati kama huu. Tupo kwenye shule ya sekondari Kitomondo. Shule ya sekondari Kitomondo ipo katika kijiji cha Malimbani katika kata ya Kiegeani wilayani Mafia. Shule hii ya Kitomondo kabla ya mwaka huu ndio ilikuwa shule pekee ambayo yenye kidato cha tano na cha sita kwa maana A level. Kwa hapa Mafia sisi tulikuwa na shule moja tu ya A level ambayo ndio hii ya Kitomondo ambayo ni ya kidato cha tano na cha sita. Shule hii kama mnavyofahamu, kwa vile ni ya kidato cha tano na cha sita, tafsiri yake kwamba inapokea wanafunzi kutoka maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja kupata masomo yao hapa ya kidato cha tano na cha sita, na tena tuna combination ya science ambayo ni PCB. Sawa, ambayo inafundishwa hapa na moja ya art, kwa maana ya sasa hivi mbili za art ambayo ni HG, HGL na HGLI.
GL na HGLI. GLI.
Kwa hiyo tuna combination mbili za sanaa na tuna combination moja ya science. Sasa kama mnavyofahamu, kutokana na sera yetu ya elimu ilivyobadilishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na kutoa wito kwa Watanzania kwamba sasa elimu kuanzia darasa la kwanza au kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita itakuwa ni bure. Mwitikio umekuwa mkubwa, mwamko umekuwa mkubwa kwa wazazi, kwa walezi na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi tunaopokea ni kubwa, na hili tuliliona katika mwaka uliopita 2022 23. Baada ya kuona hali hiyo, na mimi nilikuja hapa kutembelea mara nyingi na nikazungumza na wanafunzi na walinieleza changamoto yao. Tulikuwa na bweni moja lilikuwa limejengwa muda mrefu toka mwaka 2018 19, lakini lilikuwa halijakamilika. Kwa hiyo tukasema kwanza tumalizie bweni lile ambalo lilikuwa halijakamilika. Lakini pamoja na kukamilika bweni lile, bado kulikuwa na changamoto ya uhaba wa nafasi za bweni kwa watoto wetu wa kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo kipekee kabisa tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mimi niliyebeba maono na kwenda kuyawasilisha kwake ya kuomba fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili la wavulana. Na pasipokuwa na shaka Dr. Samia aliitikia wito wetu, alisikia kilio chetu, akatoa fedha katika mwaka uliopita wa fedha 23 24, jumla ya shilingi milioni 120 kama alivyoeleza mwalimu hapa zimeweza kufika. Lakini kama mnavyofahamu kwamba fedha zile ziliingia mwezi wa 12 mwaka jana, lakini kilikuwa ni kipindi cha mvua kubwa, kipindi cha upepo, na sisi kama kisiwa hapa tuliathirika sana na upepo pamoja na mvua zile za El Nino. Kwa hiyo kazi yetu hii imechelewa, ilisimama kwa zaidi ya miezi minne kupisha kwanza mvua hiyo iishe, eneo letu hili liwe kavu ili ujenzi uweze kuendelea. Lakini hata kule tulikokuwa tunachukua mawe, mashimo yote ya mawe yalijaa maji. Kule tulikochukua mchanga, mashimo yote ya mchanga yalijaa maji, ambavyo hivyo ni vifaa muhimu kuhakikisha kazi hapa inaendelea. Kwa hiyo leo hii tushukuru kazi imerudi kufanyika na tuko kwenye hatua za uwekaji wa grili hizi za madirisha pamoja na kazi nyingine ambazo zinaendelea humo ndani. Tutakwenda kuona jinsi kazi zinavyoendelea. Kipekee ni washukuru sana walimu wa Kitomondo, kwanza kwa ushirikiano, lakini kwa usimamizi madhubuti kuhakikisha kwamba fedha ile iliyoletwa na serikali, fedha iliyoletwa na Dr. Samia inakwenda kufanya kile kinachokusudiwa kwenye eneo hili ili iweze kuleta tija, ili iweze kuleta faida kwa watoto wetu kupata mazingira mazuri ya kuishi wakiwa wanasoma hapa Kitomondo. Lakini kipekee nishukuru sana na niwapongeze mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya mtendaji wetu wa kijiji, wote kwa pamoja tumefanya kazi kama timu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na usimamizi wa mradi huu unakwenda sawa sawa. Kama tunavyofahamu, kazi hizi zinafanyika kwa utaratibu wa force account, na kwa utaratibu wa force account tafsiri yake nguvu za jamii pamoja na ushirikishwaji wa jamii ni lazima uwepo. Kwa hiyo viongozi hawa wametusaidia kucoordinate, wametusaidia kuweka jamii pamoja Kuhakikisha kwamba mradi wetu huu unakwenda sawa sawa. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa ushirikiano huo, lakini kipekee nimshukuru sana mhandisi. Namsema kila mara kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kaka yangu, una sehemu yako kule, tunasema kwenye mbinguni kule. Una sehemu yako maalum kabisa kwa kazi hizi jinsi unavyozisimamia vizuri. Na mimi niko nyuma yako na full support yangu iko kwako kuhakikisha kwamba mambo hapa yanakwenda sawa sawa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wana Mafia, na hii ndio dhamana tuliyopewa kuhakikisha kwamba changamoto zao tunazitatua, lakini tunasimamia miradi yao kuhakikisha kwamba inakwenda sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Ramadhan Janatu Kakululu, mkuu wa shule Kitomondo Sekondari. Chukua nafasi kuwakaribisha kwenye mradi wetu wa bweni la wavulana ambalo lilikuwa linaendelea kujengwa. Basi nichukue nisome taarifa fupi ya mradi. Halmashauri ya Wilaya ya Mafia, shule ya sekondari Kitomondo, taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa bweni jipya la wavulana kwa Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mbunge na naibu waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tarehe 24 mwezi wa 7 2024. Utangulizi. Shule ya sekondari Kitomondo ni miongoni mwa shule za sekondari 9 wilayani Mafia. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ilipokea kiasi cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana. Ujenzi wa bweni la wavulana. Ujenzi ulianza tarehe 10 mwezi wa 12 2023 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Hadi sasa ujenzi umefikia hatua ya uwekaji wa madirisha na kupiga plasta ndani ya jengo. Jumla kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 117,500,000 na kiasi kilichobaki ni milioni 2,500,000. Changamoto: eneo la mradi kuzungukwa na maji mengi kipindi cha masika na kusababisha baadhi ya madini ya ujenzi ikiwemo mchanga kusombwa na maji. Changamoto ya pili ni kuchelewa kwa kukamilika kwa mradi kutokana na baadhi ya vifaa vya ujenzi kukosekana kwa wakati hasa ndani ya Mafia. Na ya tatu ni kukosekana kwa pesa za umaliziaji. Manufaa ya mradi: moja ni kuongeza udahili wa wanafunzi; mbili, upatikanaji wa ajira kwa wananchi wanaozunguka eneo la mradi; tatu ni kuongeza pato la halmashauri kupitia kodi inayotokana na manunuzi ya vifaa vya ujenzi. Hitimisho, natoa shukrani kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiona Mafia kwa upekee na kutuletea fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya shule pamoja na viongozi wetu ngazi ya wilaya kwa ufuatiliaji wa fedha za miradi katika maeneo ambayo fedha zimeingia.